Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, wokoe moyo wangu. Ngome nyingine sina, nategemea kwako. Usinitupe Bwana, nipe neema yako. Ninakuamania mwenye kuniwezesha, shari wanikingia, vitani wanitosha, na kutaka mpaji, vyote napata kwako. Niwapo muhitaji, utanijazi vyako. Nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima. Bwana uliye waita watakatifu wako, wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Hata leo wataka watakatifu wako, nawe wauliza tena ni nani aliye Atakayeni mtume afundishe vijana. Ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana, nitume na mimi Bwana, kama ulivyotumwa. Habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri wako sana waliopotea. Wokovu wake Bwana aliyewafilia, astahilie hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Neno lako tulijue, tupe na roho yako, hayatakuwa ya bure ya maneno yako, hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao naufurahia. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Kila siku, kila saa, o mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, o mwaminifu Bwana. O mwaminifu Bwana, haleluya. O mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, o mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, o mwaminifu Bwana. O mwaminifu Bwana, haleluya. O mwaminifu Bwana. O mwaminifu Bwana, haleluya. O mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, o mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, o mwaminifu Bwana. O mwaminifu Bwana, haleluya. O mwaminifu Bwana. Hakika wewe ni mwaminifu Bwana.
Haleluya.
Hakika wewe ni mwaminifu Bwana.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa
Wewe ni mwaminifu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, jemedari wa majemedari.
Yehova, hakika wewe ni mwaminifu kwetu, ee Bwana, peke yako hakuna mwingine.
Wewe ni mwaminifu hata kwa uzima huu tulio nao. Wewe ni mwaminifu kwa neema hii ambaye Bwana umetukirimia.
Wewe Mungu mwenye rehema, wewe Mungu mwenye msamaha, wewe Mungu mwenye huruma, wewe Mungu mwenye uweza kuweza kutusamehe, ee Bwana.
Ni kwa uaminifu wako tu, ni kwa uaminifu wako mfalme wa amani. Ni kwa uaminifu wako ambaye Bwana unatutunza, ni kwa uaminifu wako mfalme unatulinda, ni kwa uaminifu wako unatupa nguvu na ushindi katikati ya maisha yetu.
Peke yako hakuna kama wewe, peke yako wewe ni Mungu wa miungu yote, ee Mfalme. Peke yako wewe ni Mungu wa mabwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana aliye hai.
Hakika wewe ni mwaminifu Bwana.
Mungu Baba, tuna kila sababu kukushukuru kwa jinsi hakika umetengenezwa uzima, afya na neema yako tena, ee Bwana, hata wakati huu tunaopumzi ya kuweza kushukuru na kukuabudu, tukijua ni wewe tumeamka naye Mfalme, lakini sio wote Bwana tumefika nao wakati na majira na saa.
Moyo wangu unakuazimisha mfalme, ya kuwa wewe ni mwaminifu, maana hakuna mwaminifu kama wewe. Uaminifu wako Bwana unadumu, unadumu kizazi na hata kizazi. Hakika wewe ni mwaminifu kwa wote Bwana waukimbiliao, kwa wote wakutumainio wewe, kwa wote ambao Bwana maisha yao wameyawekeza kwako.
Basi ee Bwana, uzima huu tuliokuwa nao sio kwa uweza wala sio kwa nguvu, bali ni kwa neema zako na huruma yako kwetu, Mungu wa mbinguni. Maana sisi ni wanadamu, nasi tukisema hatuna dhambi twajidanganya, wala kweli hamo ndani yetu ya mtakatifu.
Wewe ni mwaminifu kwao. Utukuzwe, uabudiwe, uimidiwe, uinuliwe. Asante Bwana kwa uaminifu wako.
Ndio maana tena ee Bwana, wakati huu na majira na saa hii tunasogea mbele za uso wako kwa damu ya Yesu Kristo, Nikinyenyekea kwako Mtakatifu, Mtakatifu, Mungu mwenye rehema, naomba rehema kwako na msamaha kwako e Bwana, unisamehe na kunirehemu, unioshe kwa damu yako Yesu Kristo.
Ni kwa uaminifu wako umetupa damu ya Yesu. Ni kwa uaminifu wako umetupa Damu ya Yesu. Ili hiyo damu ya Bwana, tuitumie itusaidie kupatanishwa na wewe, tuitumie itusaidie kusogea mbele zako, itusaidie kutuosha dhambi zetu, kutuosha dhamiri zetu, kutupa nguvu ya ushindi, kulidhihirisha jina la Yesu na mamlaka yake ndani yetu.
Mahali popote e Mfalme nilipoenda kinyume na wewe, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, kwa kujua na kutokujua. Yesu Mwokozi, mimi kwa nani e Bwana?
Kwa uaminifu wako, tuzidi kukuona wewe asubuhi, mchana, jioni na usiku.
Hakika nimekukimbilia wewe Mungu mwenye uwezo wa kuweza kunisamehe. Nimekukimbilia wewe Mungu mwingi mwenye rehema. Nimekukimbilia wewe Bwana uliyesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa mizigo.
Wewe uliyetukuka sana, wewe uliyeinuliwa juu sana, wewe uliye mfalme wa wafalme, wewe uliye Bwana wa mabwana, wewe uliye kila kitu katikati ya maisha yetu.
Na mimi Bwana nimelemewa na mizigo ya mfalme, nimelemewa na mizigo ya Yesu Kristo, nimelemewa na mizigo ya uchafu, nimelemewa na mizigo ya dhambi, nimelemewa na mizigo ya makosa, nimelemewa na mizigo ya kila namna ya uchafu wa dunia hii.
Utukuzwe, utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana, maana uaminifu wako umeufunua ndani ya damu ya Yesu.
Hakika niende kwa nani e Bwana?
Ili Bwana tuupate ujasiri wa kusogelea wewe, tuupate ujasiri wa kusogea mbele zako, tuupate ujasiri wa kunena mbele zako, tuupate ujasiri wa kububujika pamoja na wewe kwa utukufu wa jina la Yesu.
Nimekukimbilia wewe Mungu mwenye uweza, wewe hakika Bwana uliotupenda, wewe ulioupenda ulimwengu. Hakika Bwana sasa Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hakika Mungu Baba uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao wa pekee, hakika Bwana ili ulimwengu uokolewe, ili kila mwamini aokolewe.
Utukuzwe Mfalme, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu.
Nami hakika Yesu Kristo nimekuamini wewe Bwana kwamba wewe ni Mungu mwingi mwenye rehema, kwamba wewe ni Mungu mwingi mwenye msamaha, kwamba hakika wewe ni Mungu uliokufa kwa ajili yangu e Bwana.
Hata sasa uaminifu wako unatenda kazi. Hata sasa uaminifu wako umeudhihirishia ulimwengu. Kwa wewe ni mwaminifu, ukamtoa mwana wa pekee.
Nimekukimbilia wewe Yesu Kristo ili nisaidike milele e Bwana, kwa maana hakuna mwingine mfalme anaweza kunisamehe, anayeweza kuniosha, anayeweza kuniondolea uovu, anayeweza kuniondolea makosa, ila ni wewe pekee Bwana.
Huo ni uaminifu wako ambaye Bwana umeukirimu, umeukirimu, umeukirimu katikati ya maisha yetu. Nami Bwana na uitie uaminifu wako ukazidi kutawala katika eneo hili kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nami jioni ya leo Yesu Mwokozi, nimekukimbilia wewe mfalme, maana mimi ni mwenye dhambi, maana mimi ni mwenye makosa, maana nimekutenda uovu wa kila namna.
Kila mmoja Bwana anayeishi katika maeneo haya, maeneo haya ya viunga vya Kilombero, kuanzia viongozi na wasiokuwa viongozi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uaminifu wako uzidi kutawala, uaminifu wako ufungue fikra zao na fahamu zao, wakujue wewe kwa damu ya Yesu, wakujue wewe kwa damu ya Yesu.
Yesu, naomba rehema kwako. Yesu, naomba msamaha kwako. Yesu, naomba unioshe kwa damu yako Yesu, maana hivi nilivyo ee Bwana sistahili mbele zako ee Mfalme, maana nimejaa uovu wa kila namna, nimejaa uchafu wa kila namna.
Uaminifu wako we Bwana, uaminifu wako we Bwana ukapate kuachilia njia, njia pana ya Injili, Injili ambayo ni moto, ambayo ni moto, ni moto ambao we Bwana, moto wa kubadilisha mfumo wa maisha ya watu waishi kwenye maisha yanayokupendeza wewe.
Ndio maana hakika Bwana nimeamua wakati huu na majira na saa hii kusogea mbele za uso wako kwa damu ya Yesu Kristo, maana hakuna njia nyingine ila ni kwa damu yako Yesu tunapata msamaha, ni kwa damu yako Yesu tunapata ondoleo la dhambi, ni kwa damu yako Yesu tunapata utakaso tena.
Utukuzwe, utukuzwe Bwana, utukuzwe Mfalme, uhimidiwe uliye mwaminifu, uliye mwaminifu.
E Bwana, naomba unioshe kwa damu yako Yesu, naomba unisafishe e Bwana, naomba unioshe nami nitakuwa safi tena Mwokozi, maana hivi nilivyo Mfalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, sitaweza hakika Bwana kukuabudu, sitaweza kukutukuza, sitaweza hakika Bwana kukusifu, maana maombi ya wachafu ni kelele mbele zako e Bwana, maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele zako e Mfalme.
Kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nasimama nikikanyaga nguvu zote zilizo kinyume na kusudi lako, zilizo kinyume na mapenzi yako kwenye eneo hili, kwenye viunga hivi vyote vya Kilombero. Bali e Bwana, nguvu yako ya Injili ipate nafasi kila mahali, kwa uaminifu wako, kwa uaminifu wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila nguvu, kila nguvu e Bwana inayojiinua juu ya kazi yako, kila nguvu inayojiinua kuvuruga kusudi lako, kwa damu ya Yesu, hiyo nguvu naisambaratisha, hiyo nguvu naiharibu, bali e Bwana naachilia nguvu ya damu ya Yesu itawale kwenye maeneo ya Kilombero.
Nami nanyenyekea kwako Muumba wangu kwa damu ya Yesu Kristo, nikiomba rehema kwako e Bwana, naomba msamaha kwako Mungu wa mbinguni, maana hakuna mwingine awezaye kunisamehe ila ni wewe Mungu Baba.
Nguvu ya damu ya Yesu itawale ndani ya viongozi wote ndani ya Kilombero.
Nami nanyenyekea kwako kwa damu ya Yesu Kristo, nikiomba rehema na msamaha kwako e Bwana.
Nguvu ya damu ya Yesu itawale ndani ya watu wote ndani ya eneo la Kilombero.
Natubu kila namna uovu, natubu kila namna dhambi ambayo yamkini ni wazazi wangu, yamkini ni babu zangu, yamkini ni wazazi wangu wa mama zangu na bibi zangu.
Kwa nguvu ya damu ya Yesu. Ee Mungu uliye hai, uaminifu wako, uaminifu wako e Bwana, uendelee kuitunza halmashauri ya jiji la Arusha.
Mungu wa mbinguni, walikutenda uovu, walikutenda dhambi, nami nikatawaliwa katika mili yao, nikibeba uovu huo, nikibeba dhambi ya asili, nami nimesogea mbele za uso wako Yesu, kwa jina lako Yesu Kristo, nikiomba toba, nikiomba rehema, nikiomba msamaha mahali popote e Bwana.
Uaminifu wako e Bwana, kwa damu ya Yesu uzidi kuitunza halmashauri ya jiji la Arusha pamoja na mkurugenzi na baraza lake lote na watendakazi wake wote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uaminifu wako e Bwana uzidi, uzidi kupita, uzidi kupita kwa damu ya Yesu, kuhakikisha Injili, kuhakikisha Injili inakuwa kama gharika, inakuwa kama gharika, inapita kila mahali, inatembea kila mahali.
Yamkini mfalme ni ukoo wangu Bwana, walienda kinyume na wewe, wakaabudu miungu mingine, wakaabudu mizimu, wakaabudu ushirikina na uchawi. Hakika Bwana, nami nimetawaliwa katika viungo vyao, nimetawaliwa katika mifupa yao, nikatawaliwa katika damu yao.
Maana umeamuru e Bwana kuwa Injili itahubiriwa kwa kila kiumbe kwa viumbe vyote, ya kuwa Injili haitakuwa na mipaka sehemu yoyote, mahali popote.
Yesu, naomba rehema kwako. Yesu, naomba msamaha kwako. Yesu, naomba huruma wako e Bwana, juu ya ukoo wangu, juu ya wazazi wangu, Tusamehe Bwana, turehemu Bwana, maana hakika Mungu wa mbinguni, dhambi Bwana imetufarakanisha na wewe, imefarakanisha ndugu zangu, imefarakanisha wazazi wangu, imefarakanisha jamaa zangu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nami kwa uaminifu wako, kwa damu ya Yesu Kristo, naenda kinyume na mawazo yoyote na maneno yoyote na fikira zozote zilizo kinyume na kusudi la Injili ambalo wewe Bwana umetupa kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya wokovu.
Mungu wa mbinguni, tusamehe, turehemu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
E Mungu wa rehema, uaminifu wako e Bwana, uaminifu wako uzidi kutawala, uaminifu wako uzidi kusimama, uaminifu wako uzidi kudhihirika.
Yesu Mwokozi, majina yangu kwenye kitabu cha hukumu. Kristo Yesu Mwokozi, naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Wewe uliye mwaminifu, wewe uliye mwaminifu, ahadi zako ni kweli, na ndio maana unaitwa mwaminifu.
Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunipa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu.
Wewe ni mwaminifu Bwana,
Asante Yesu kwa ahadi yako tena kwangu, e Bwana, maana wewe ni Mungu wala sio mwanadamu hata useme uongo.
ni mwaminifu Mfalme. Wewe ni mwaminifu, ukisema umesema, hakuna kupingana na wewe.
Umesema bali wote waliokupokea umewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Hakika hakika wewe ni mwaminifu, nami uaminifu wako e Bwana nahitaji ukatawale kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukadhibitike, ukadhihirike, ukatamalaki.
Nami nakushukuru Mungu Baba kwa neema ya kipekee ya kunikubali tena e Bwana mbele zako e Mungu wa mbinguni, maana hivi nilivyo kama mwana mpotevu, naye alipojua hakika kwako kuna vitu vyema, hakika kwako kuna msamaha, hakika kwako kuna wema na rehema.
E Mungu uliye hai, oh Jesus, Jesus, glory to God, glory to God. Utukufu ni wa kwako Mungu, utukufu ni wa kwako Mungu.
Hakika alirudi e Bwana, na aliporudi kwa baba yake, baba yake alimkumbatia, baba yake alimvalisha vazi vizuri.
Hakuna Mungu kama wewe. Nami naachilia nguvu, nami naachilia nguvu, nguvu, nguvu za damu ya Yesu, mamlaka ya jina la Yesu zitembee kwenye eneo hili, zitembee ndani ya mkoa wa Arusha, zitembee ndani ya taifa la Tanzania, zitembee, oh, zitembee mashariki, zitembee magharibi, zitembee kaskazini, zitembee kusini.
Oh Mungu wa mbinguni, nami ndivyo nilivyo kwako e Bwana. Ninakushukuru Mungu Baba, ninakushukuru kwa rehema zako, ninakushukuru kwa huruma wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu Baba, timiza ahadi yako kwangu e Bwana, maana umesema hakika Mfalme hukutuacha yatima, bali umetuacha msaidizi ambaye ni Roho wako Mtakatifu.
Oh, dhihirishe uweza wako, dhihirishe uwepo wako, dhihirishe wokovu wako, dhihirishe uponyaji wako. E Mungu uliye hai, ndani ya damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu kiongozi mwema, karibu tena ndani ya moyo wangu, karibu ndani ya roho yangu, karibu ndani ya nafsi yangu.
Oh, utukuzwe Bwana, utukuzwe, utukuzwe Mfalme, utukuzwe Mungu uliye hai,
Nivike hekima itokayo juu mbinguni, nivike na maarifa yako e Bwana, nivike ufahamu wa kiungu, nivike macho yako ya rohoni.
wewe uliye mwaminifu. Maana hata hii pumzi tunayopumua, ni kwa uaminifu wako tu, ni kwa uaminifu wako tu.
Hakika Bwana, geuza hakika Mungu mwenye uweza mawazo yangu na ufahamu wangu, nipate kukaa sasa na jinsi utakavyo wewe.
Ni nani angesema mbele zako kama si kwa uaminifu wako? Ni nani angepata nafasi mbele zako?
Hakika Mungu wa mbinguni, uonekane wewe, ujulikane wewe, uliyetenda kazi pamoja na watu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Nani angepata kibali mbele zako? Bali kwa uaminifu ambaye Bwana umeuachilia ndani ya damu ya Yesu. Umetukirimia, umetukirimia nguvu, umetukirimia mamlaka kwa uaminifu wako.
Ninakushukuru Mungu Baba, kwa maana hakika Mfalme hutaniacha, utanishika kwa mkono wako wenye nguvu na kuniongoza katika haki yako na kuniongoza katika uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Utukuzwe Bwana, uimidiwe Mfalme, uinuliwe Mungu uliye hai. Oh yes, yes,
Asante Mungu Baba, kwa maana hakika Bwana Mungu mwenye nguvu, umesema wewe ni Mungu wala sio mwanadamu.
wewe ni mwaminifu, umeahidi kuokoa na unaokoa. Yesu, wewe ni mwaminifu, umeahidi kuponya.
Hakika tukikaa ndani yako na maneno yako yakikaa ndani yetu, hakika Mungu wa mbinguni, wewe na Baba utafanya makao ndani yetu.
Hakika kila anayekutumaini unaponya kweli.
Yesu Kristo usituache, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Umeahidi ulinzi, kila anayekukimbilia wewe hakika unamlinda na kumtunza.
Ninakushukuru hata kwa majira na uliotupa kibali e Bwana kusimama mbele zako wakati huu na majira na saa, Mungu mwenye nguvu, dakika hizi chache e Bwana, nasi tumesimama mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo, tukiomba toba na rehema juu ya taifa letu la Tanzania, juu ya viongozi wote wa Tanzania, kuanzia ngazi ya juu ambaye ni rais, waziri, wabunge, hata mpaka ngazi ya chini.
Oh, wewe ni mwaminifu Mfalme, wewe ni mwaminifu Mungu uliye hai, wewe ni mwaminifu. Oh Yesu, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu. Oh, tukuzwe, uhimidiwe. Umeahidi amani tena ipitayo fahamu zetu, pale ambapo tutakupa nafasi ndani ya mioyo yetu.
Oh Mungu wa mbinguni, rehemu e Bwana, samehe mfalme, samehe kila uovu na kila dhambi na makosa ambayo Bwana tumeendea tukafanya kinyume na maagizo yako, kinyume na neno lako Bwana, kinyume hakika na ahadi yako ndani ya taifa letu la Tanzania, ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Hakika hakika ni kweli, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu Mfalme. Uinuliwe, uabudiwe, uhimidiwe, uheshimiwe milele na milele.
Mungu wa mbinguni, yamkini ni wakuu wa taifa hili, yamkini wa wakuu
Sifa ni za kwako Bwana, heshima ni za kwako, utukufu ni wa kwako, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
wa hii taifa ya Bwana wameenda kinyume na wewe, wakiabudu miungu mingine, wakiabudu ushirikina, wakiabudu miungu ya Baali.
Wewe ambaye kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati pamoja nasi, kila wakati unatupigania, kila wakati unatuongoza, kila wakati hautuachi e Bwana, hautuachi, bali uko pamoja nasi asubuhi, mchana, jioni na usiku.
Kumbuka rehema ya Bwana, kumbuka msamaha Mungu wa mbinguni, kumbuka msamaha e Bwana, kumbuka rehema juu ya taifa letu la Tanzania, kwa maana tumemwaga hata damu isiyokuwa na hatia ndani ya taifa hili. Damu hizo tunakulilia Mungu wa mbinguni, lakini e Bwana Kumbuka rehema e Bwana, kumbuka msamaha Mungu wa mbinguni.
Asante Bwana. Kwa ajili ya kila mmoja aliyoko e Bwana kwenye maeneo
Ndio maana hakika Bwana, hata tumeingia katika hatia, tumeingia katika uovu, tumeingia katika njia zisizokupendeza.
haya ya Kilombero na viunga vyake. E Mungu uliye hai, tembea nao, watetee, wapiganie wasiokujua e Bwana, wape neema wapate kukujua Mfalme.
Oh Mungu wa mbinguni, tusamehe. Mungu wa mbinguni, turehemu.
Wanaokujua e Bwana, wape neema wakuwe katika kukujua wewe, wakuwe katika kukujua wewe, maisha yao wakuishie wewe.
Samehe Bwana ndani ya taifa letu la Tanzania e Bwana. Samehe Mungu mwenye nguvu, samehe Bwana uasi huu, samehe uovu huu e Bwana.
E Mungu uliye hai. Oh Jesus. Yes.
Hakika Yesu, samehe mfalme, samehe uasi huu Mungu wa mbinguni tuliokuasi ndani ya taifa letu la Tanzania e Bwana.
Yesu Mfalme. Oh Yesu. Damu yako ipite.
Maana yamkini Mungu wa mbinguni, wewe ni wakuu wa taifa hili, viongozi wa taifa hili wameingia maagano na taifa lingine waliokuasi e Bwana, nasi tukapatwa na mabaya hayo, lakini Mungu wetu ndio tabari yetu.
Damu yako Yesu ipite. Damu yako Yesu ipite. Damu yako Yesu ipite ikinena mema. Damu yako Yesu ipite ikinena mema. Damu yako Yesu ipite ikinena mema. Damu yako Yesu ipite ikinena mema.
Wewe uliyesema unaangalia mmoja aliyesimama kwa ajili ya taifa upate kuliponya, nasi tumeunganisha maombi haya Bwana pamoja na watakatifu wengine wanayekuabudu wewe, wanayekutukuza wewe, hakika katika roho na kweli, wanayeomba rehema ya Bwana, nasi tunaomba rehema ya Bwana kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Damu yako Yesu ipite ikinena ukombozi, ipite ikinena mema, ipite ikiokoa, ipite ikiponya. Damu yako Yesu, damu yako Yesu ipite. Ipite ndani ya koo za Watanzania, ipite ndani ya kabila za Watanzania, ipite ndani ya dini na ndani ya dhehebu za Watanzania. Damu ya Yesu ipite kwenye misimamo ya mioyo ya watu, kwenye misimamo ya nafsi za watu.
Tunaomba Jehova kwa ajili ya ardhi, tunaomba Jehova hata kwa ajili ya anga ile, tukiomba damu yako Yesu Kristo uliachilia kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ikapata kulitakasa taifa hili Mungu wa mbinguni, ikatakasa hata na viongozi wote Bwana waliosimama katika nchi yetu ya Tanzania.
Oh, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Oh Jesus, damu yako Yesu,
Mungu wa mbinguni, samehe kila uasi na kila uovu.
damu yako Yesu, damu yako Yesu ipite chini ya ardhi ya Tanzania.
Mungu mwenye uweza, kumbuka ahadi yako e Bwana uliosema Mungu Baba, kwa maana jinsi ulivyoipenda Tanzania hata ukamwachilia mwanao pekee, ili Tanzania ipate kupata msamaha, Tanzania ipate rehema, Tanzania ipate uzima, Tanzania ipate kukaa na wewe.
Damu yako Yesu itembee chini ya ardhi ya Tanzania. Damu yako Yesu itembee chini ya ardhi ya taifa la Tanzania. Damu yako Yesu ipite kwenye anga la Tanzania, ipite kwenye mipaka ya Tanzania. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu isimame, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu iachilie upatanisho wa taifa hili pamoja na we Mungu uliye hai.
Nasi Bwana tunaomba damu hiyo ikapate kulisafisha taifa hili, ikasafisha na viongozi wote wa kiroho na wa kimwili, Mungu wa mbinguni, ikawasafisha na kuwatakasa.
Oh Jesus, damu yako Yesu,
Hakika Mungu Baba, utakapokuwa wewe ukiwa ndani ya taifa hili, ukiliongoza wewe peke yako, ukiwa ndani ya roho za watu, e Bwana, maana wewe ni roho.
damu yako Yesu, damu yako Yesu ipite kwenye mipaka ya taifa, ipite, ipite, ipite damu yako Yesu kwenye familia zote, ipite kwa wababa, ipite kwa wamama, ipite kwa mabinti, ipite kwa vijana wa kiume.
Kwa jinsi ile, Mungu wa mbinguni, unaweza kutumia chombo chochote kile, ukatumia hata viongozi wa kiserikali.
Oh, damu ya Yesu.
Mungu wa mbinguni, ukinena haki yako e Bwana, ukinena utauwa wako e Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
Oh Jesus, oh Jesus.
Hakika tunaamini kwako Mungu Baba, yote yanawezekana kwa jinsi ile ulivyogeuza Sauli, naye Bwana unaweza geuza hata viongozi hao wa kiserikali, ugeuze mioyo yao, ugeuze fahamu zao katika ubatili wote waliokuwa nao.
Horobo, damu yako isimame Bwana, damu yako Yesu, damu yako Yesu ipite ikifungua hizo fahamu,
Mungu wa mbinguni wakuabudu wewe, Mungu wa mbinguni wasimame katika haki, Mungu wa mbinguni wasimame katika utakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
kila mawazo na kila fikra zipate kumtii Kristo kwa damu ya Yesu.
Asante Mungu Baba, kwa maana hakika wewe ni Mungu unayesikia. Asante Mungu Baba, kwa maana hakika ni Mungu unayejibu. Asante Mungu Baba, kwa maana tumepokea nasi wakati huu tena Mungu Baba, tunavaa ngao ya imani na diria yake na chepeo ya wokovu sasa na Efeso, tukisimama sasa na Luka 10 mstari wa 19, tukienda kinyume kabisa na kila mipango yote ya adui shetani aliyokusudia ndani ya taifa letu la Tanzania, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kila namna roho zote za ushoga, roho zote za upinzani, roho zote za miungu yote tunaisimamisha, tunayasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kila namna milango yote ya uasi tunaifunga kwa damu ya Yesu Kristo, tunasambaratisha kila vikao vyote na kila mipango na mikakati mataifa mengine yaliyopanga kwa ajili ya kuleta nia mbaya ndani ya taifa hili.
Sante Yesu, sante Yesu, kwa damu ya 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 Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunafunga fahamu zao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Tunakushukuru Mungu Baba, kwa maana hakika Yehova umesikia, kwa maana hakika Mungu Baba umejibu.
Sante Yesu. Sante Yesu.
Wewe ni Mungu wala sio mwanadamu hata useme uongo.
Sante Yesu uliye mwema na mtenda mema.
Umesema tukisali na tukiomba tuamini amekuya kwetu, nasi tumepokea.
Sante Yesu kwa muda huu na nafasi, mfalme wa amani. Sante Yesu kwa eneo hili na kwa kila mmoja, e Bwana, aliyeko ndani ya eneo hili.
E Bwana, tunazidi kukuinua Mungu Baba ndani ya taifa hili letu la Tanzania, tunakuinua wewe Yesu ndani ya taifa letu la Tanzania.
Nasi e Bwana tunaachilia baraka juu ya eneo hili, tunaachilia baraka ndani ya kila mmoja aliyeko ndani ya eneo hili, e Bwana, na viunga vya Kilombero.
Yesu Mwokozi Kilombero, tunakushukuru e Bwana hata kwa ajili ya eneo la Kilombero, tunakushukuru kwa ajili ya kila mfanyabiashara Mungu wa mbinguni uliomweka mahali hapa e Bwana, maana Yesu umemweka mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, ili umuinue, ili umbariki, ili ujulikane kwamba ni Mungu unayetenda kazi, wewe ni Mungu unayemwona Yesu.
Oh, baraka zako e Bwana, baraka zako e Bwana zikapite kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baraka zako zipite, uwabariki watokapo, uwabariki waingiapo, e Bwana. Bariki kazi za mikono yao, mfalme wa amani. Wapiganie, washindie kwa kila wakati, washindie kwa kila jambo.
Nasi Bwana tunajiweka mikononi mwako tukiomba neema yako na upendeleo wako Bwana ndani ya kila mfanyabiashara, mkono kwenye nguvu yetu Mungu wa mbinguni, ukiagiza baraka zako sasa na neno lako, oh, Kumbukumbu la Torati 28 baraka zako zitakuja Asante Mungu Baba, maana Mungu wa mbinguni umetujilia sasa na utukufu wa jina lako Yesu Kristo.
Neema ya Kristo iwe juu yao, neema ya Kristo iwe juu yao, neema ya Kristo itembee pamoja nao. Uwepo wako na nguvu zako ziwe sehemu ya maisha yao kwa damu yako Yesu.
Baba, sifa na heshima na utukufu zikurudie wewe Mungu uliye hai, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai.
Ni za kwako mfalme.
Asante kwa neema yako ya ajabu, asante Roho Mtakatifu, maana kiongozi mwema wewe ni Mungu uliyotuongoza. Asante kwa haya machache Bwana, tunakushukuru kwa maana hakika wewe ni Mungu unayejibu hata yale mengine ambayo hatujaomba. Bwana, tunakushukuru kwa hizi dakika chache, lakini Roho Mtakatifu wewe ni mwaminifu, hata tutembeapo Bwana, tutaendelea tukiomba, tulalapo Bwana, usituache tukae kimya, tuendelee tukinena hata kwa lugha Bwana usingizini, tukikuabudu wewe na kukutukuza wewe, hakika tukikukumbusha, kwa maana wewe ni Mungu uliyesema nyinyi mnayemkumbusha Bwana msiwe na kimya, nasi hatutakuwa kimya Bwana. Hata tutembeapo, tulalapo, tutaendelea tukikukumbusha Mungu Baba, kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na kwa ajili ya watumishi wako Bwana ndani ya taifa letu la Tanzania, ili tukuone Mungu aliye hai ukilipigania taifa hili, ukiliponya, ukiliokoa, ukilipa mazao tele sawa sana ahadi yako. Ni katika jina la Yesu Baba tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Hebu mshukuru Mungu Bwana Mungu.
Asante Yesu Kristo mfalme, Mungu wa rehema na neema. Tunakushukuru kwa nafasi hii e Bwana amani, kwa neema yako tu mfalme wa amani. Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi e Bwana. Asante e Mungu mwaminifu, wewe uliye mwaminifu mfalme wa amani, wewe uliye mwaminifu mfalme wa utukufu. Nasi e Bwana, kwa uaminifu wako tunaomba hekima yako e Bwana iwe ndani yetu na juu yetu mfalme wa amani. Tunaomba nguvu ya damu ya Yesu ijae ndani yetu. Oh, tutembeapo tububujike chemichemi za maji ya uzima kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tunaomba mamlaka ya jina la Yesu itembee nasi nyakati zote na majira yote na wakati wote. Tutembee katika ukuu wako na uweza wako, ushindi wako uwe pamoja nasi asubuhi, mchana, jioni na usiku. Mfalme wa amani, pasiwepo nguvu yoyote itakayosimama mbele yetu, bali e Bwana, nguvu zote ziwe chini ya miguu yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ufalme wako ukapate kujengwa na kudhihirika ndani yetu na ndani ya ndugu zetu na jamaa zetu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, maana wewe ni mwema. Sifa, heshima na utukufu na mamlaka na uweza ni vya kwako, maana unastahili, wewe uliye mfalme wa wafalme. Amin. Neema.